Burudani na ni kwamba utayarishaji wa muziki ni sanaa inayohitaji ufundi na utaalamu wa hali ya juu, hivyo vyote vikipigwa jeki na uwezo wa kuona na kusikia miongoni mwa vigezo vingine. Lakini katika kaunti ya Mombasa yupo prodyuza wa muziki ambaye ameuburudisha mji huo kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa kwa uwezo wake wa kutengeneza muziki ya hali ya juu licha ya kupoteza uwezo wake wa kuona kutoka utotoni. Julius Juma anatupa simulizi ya KingiIan Michapo katika makala maalum Kuna Muziki Gizani.
Ingekuwa bora angenambia kama mmetosheka nami kuliko kunikimbia na kuniachia mawazo.
Kwa maneno yake nguli wa mziki wa reggae Bob Marley, mziki unapokupiga wala hauhisi uchungu.
Moyo ameuachia vidonda, nikimuwaza kutona konda, naishia kuhesabu kalenda.
Na kwa maneno yake KingiIan Ya, mziki kipofu.
Kama hii very soon video itatoka.
KingiIan Ya ni producer mziki mjini Mombasa ambaye kwa miongo sasa amesisimua mji huu kwa mziki licha ya kupoteza uwezo wa kuona utotoni.
Mimi nikiwa mtoto niko katika kule wenyewe wanaita ushago ama reserve. Kwa kuwa sisi ni Wagiriama na Wagiriama na nyimbo, nafikiri it's a part of their culture. Sasa kuna ngoma zilikuwa zapigwa kule, ziko aina nyingi tu, mabumbumbu, namba, gonda, hata za pepo. Sasa mimi nilikuwa mpenzi wa hizo ngoma sana, sijui kwa nini, maybe it is inborn.
Kutokana na upekee wake, Kingi ambaye anagonga umri wa miaka 50 Juni mwaka huu, akipewa lakabu za KingiIan Michapo na mzazi.
Space Q. Q. Speech on demand.
Ndiyo, Kingi hana uwezo wa kuona, ila anafanyaje kazi hii?
Music is blind, especially instrumental, wala mpiga instruments kawaida hutumii macho, hilo ni la kwanza. Lakini pia kulikuwa na ujio wa teknolojia mpya hizi na haswa kompyuta. Kompyuta mara nyingi watu wanavyoelewa lazima utumie macho. Lakini kuna watu ambao hutufikiria sisi ambao hatuoni, wakatengeza software.
Step sequencer.
Hata unasikia hapo nyuma background inasema step sequencer, hiyo ni screen reader inaitwa JAWS. Hiyo mara nyingi hunisaidia kule ambako nataka kumanuva na hakuna mtu wa kunisaidia kuona. Lakini pia hata hivyo kuna sehemu ambazo itabidi nipate msaidizi.
Items view multi-select list box. Not boom player Calvin 1.
Wanachukua muda kidogo mpaka iji set vizuri.
Fruity limiter left parent master right parent.
Hapo ishafunguka.
Escape playlist that escape escape.
Let's say leo nataka kufanya nyimbo ya Batengo.
Control O. Open dialog. File name colon edit combo alt plus N.
Naandika Batengo.
B A Y Y T E T space speech on demand.
Sorry. JAWS ili sisumbue masikio. Muziki watengezwa namna hiyo basi pole pole. Nikiridhika sasa ndio tunarekodi sauti na Batengo. Alafu nakuja nachanganya mixing, mastering, a new song is born.
Akiwa miongo miwili katika fani ya kutengeneza mziki, Kingi ni mzazi wa wasanii wakubwa nchini
Kuna hao ambao nimeanza nao chini mpaka wakainuka, kama mmoja ambaye mnamfahamu sana Masauti, huyo tumeanza scratch kabisa mpaka sasa alipo, nashukuru Mungu. Kuna wengine walikuwa tayari washainuka, lakini baada ya kuona kwamba mimi naweza kufanya haya mambo.
wake na vilevile msanii chipkizi anayetumia jina la Mlaki.
Kufanya kazi na Ian, nilianza kazi naye kuanzia 2013.
Kwa miaka 8 sasa hivi, sio?
Vile unafanya kazi na mzazi Ian, ana changamoto, alafu unakuwa kama mtu ambaye unamsaidia, anasema mwenyewe anakuita macho yake hapa.
Kweli kweli.
Hivi kufanya naye kazi iko vipi bwana?
Kufanya naye kazi mwanzoni pia ilikuwa ngumu, maanake nilikuwa pia sijasomea hizi mambo za production. Anaweza niambia click mahali fulani panaitwa hivi. Sasa hapo place yenyewe unataka amekwambia click, huoni hilo jina lenye amekwambia click.
Amlaki halafu
Akishamaliza kwa beat tunasaidiana hapo, akishamaliza mimi ndo naendelea sasa, naenda kwa Cubase, nabaki na msanii na mrekodi, nafanya yeye vocal sauti na zibalance, kusafisha nini, tuna finalize muziki.
So kule mwisho mwisho mzazi baada ya kutengeneza beat na wewe ukianza kurekodi, kazi ya mzazi pale inakuanga gani?
Kazi ya mzazi pale, maybe msanii kama akianza kurekod anaweza mcontrol kama ile anakosea.
Nabaki nalia na moyo wangu. Ay, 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 ay.
Kwa mujibu wa Kingi na Amlaki, ushindani unaoshuhudiwa katika sanaa ya mziki hawakoseshi usingizi.
Nafikiri kila mtu ana uwezo wake wa mapishi, na kwa sababu mavuno ni mengi, basi inabidi pia wavunaji wawe wengi. Kwa hiyo yule atakayekuja kwangu fine, atakayeenda kwa mwingine fine, kwa sababu sote hii katika hii industry ya music tunapania kufanya muziki wa Kenya uwe juu. Challenge nyingine ya kimuziki, wengi ambao wanaitwa upcoming wana passion ya music lakini si wana muziki. So atakuletea nyimbo yake lakini ina hitilafu nyingi, au yeye mwenyewe pia hana uwezo wa kuimba.
Kingi vilevile ni msanii tangu miaka 90 akiburudisha mashabiki kupitia bendi. Kwa sasa anashirikiana na Bi Asha Sebe katika bendi ya wawili kwa jina Liwazo Blind Duo Band.
Kamili. Sasa kila mtu ameona hii, kumbe hii ndio njia rahisi ya kupata mapato, basi kila mtu anajaribu hiyo njia. Ni kwa sababu watu wameona ndio njia rahisi ya kupata mapato. Lakini kitambo ilikuwa kwa mwanamuziki ni si rahisi, kwa sababu mpaka ujiunge na bendi, nao bendi kukukubali mpaka waone uwezo wako, na zilikuwa bendi zenyewe ni chache. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa inawakalia vigumu sana kwa wanamuziki, na wakati ule walikuwa na time, maisha yalikuwa rahisi. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kudedicate all their time kwa music.
Space Q. Q. Speech on demand.
Kuna vingi vya kuchezea kwenye mwili wangu ila sio moyo, na ni vipi nitajitetea lilompenda
Ukosefu wa kuona tangu utotoni, ila kutoka Liwazo kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, Kingi Ian Michapo ameiliwaza na kuitikisa Afrika Mashariki kwa michapo yake ya mziki, mfano hai kuwa penye nia pana njia. Kutoka mtaani Kiembeni, kaunti ya Mombasa, nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Julius Juma.
nina imani nitapata kunifaa, nina.
Na mtazamaji, dakika